Ndio umekuja asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu kutupigia kelele.
Hivi wewe Masai wenu anajiona nani?
Wallahi, mupenzi namna gani? Mupenzi gani? Rafiki yangu naona imefika imesimama.
Haya bwana, mimi ngoja nikachote maji.
Ah, inaenda kuchota maji. Ah, salama rafiki yangu. Basi naweza shika mzigo yako. Inakuwa kitu nzuri namna hii.
Sawa.
Mm, eh, naweza.
Mimi nashukuru.
Haina haja ya kushiriki, naweza shukuru engai.
Hivi Masai, kwani umeoa?
Sasa rafiki yangu ingekuwa imeoa, singekuwa imekaa nyumbani kule nasubiri mama yeyo na inatafutia hela yenyewe. Haijaoa yenyewe.
Maana nasikiaga Wamasai bwana waga wanawake ng'ombe wengi. Ah, basi sawa. Lakini kwani Masai, wewe Masai huna simu?
Rafiki yangu hapa simu yenyewe haina. Ah, yenyewe si haina, jua hana namna ya kubonyeza ile simu. Ikipata shida inaondoka inaenda salimia mtu. Inasalimia huko huko, mimi ikiona ni mbali sana inapanda kipikipi.
Kipikipi. Ah, sema pikipiki.
Ah, kipiki hiyo hiyo rafiki yangu, najua maneno za Kiswahili zinakuwa mgumu.
Basi sawa.
Mm.
Nitakutafuta basi.
Ah, sawa, haina shida rafiki yangu.
Haya sawa.
Ah,
Subai.
yeah.
Iko salama?
Yeah, hope you're good.
Ya, hapo sawa kwenye good.
Kila kitu iko good.
Yeah, is a goodie goodie.
Okay, how is it?
Yeah, rafiki yangu Kiingereza imeenda nyumbani.
Fine. Ah, I hope kila kitu iko poa.
Eh, iko salama rafiki yangu.
Yeah, sure. Hey, okay, I'm around.
Hapo hapo sawa rafiki yangu kwenye round hapo ina round about.
Yeah, I'm around.
Hapo sawa kwenye round.
Okay, bye.
Wachana na hii ndilo, wacha tu inaweza enda. Wallahi mbona inakutazama sana, inakutamani. Kijana sau zinakuwa na tabia mbaya, zinatamani tamani.
Wewe Masai, unajua mimi nafahamu.
Nafahamu hiyo?
Ndio.
Na wallahi wacha mambo yako. Sasa unafahamu namna gani mtu haijui hata Kiswahili mzuri? Inaongea Kiingereza masaa yote.
Embu acha mambo yako bwana, mimi nafahamu yule pale.
Eh. Sasa rafiki yangu na tisha wenyewe. Na tamani nasema nafahamu mtu hapo.
Basi sawa, mimi ngoja nikachote maji.
Eh?
Eh.
Ah, basi na hamna shida rafiki yangu.
Ah,
Ina sasa rafiki yangu.
nitakutafuta.
Sema kweli rafiki yangu. Sema engai. Inaweza enda tu.
Mtoto mfupi mfupi namna hii inavaa. Naonekana inatamani kuishi na watu wenye mahela. Sasa najua ina maisha mazuri yenyewe ndugu yangu, na maisha magumu imetoka kule Lolosokani, maisha magumu kweli kweli. Basi wachana nayo.
Sasa mambo gani ya kuvutana hiyo wakati unajua kabisa hapa barabarani watu wanapita? Shida nini?
Kulikoni? Mimi nani yako? Sinaongea na wewe. Yaani tumekutibia umepona, baba yako na baba yangu akaweka makubaliano sisi tu wapenzi. Eh? Nikaona unanipiga piga chenga. Sikukata tamaa. Tena leo siku ya pili nakuona na Masai wako pale. Eh?
Ila ndio kweli. Mimi nimetoka zangu huko nyumbani. Nenda zangu kuchota maji. Eh? Nje nikakutana na Masai, akawa amenisaidia kubeba ndoo. Sasa kipi cha ajabu? Wewe ulikuwa unaona pia tulikuwa tunafanya nini?
Kubeba ndoo ndo msimame kwenye mti? Wewe. Wewe. Eh? Kusaidia bora mngekuwa mnatembea barabarani. Mmejibanza kwenye mti.
Alafu kwa hiyo unataka uniambie, yani kwa kuwa wazazi wako walinitibia, mpaka nimefikia hali hii, ndio anze yani kuninyanyasa nyanyasa, yani kunifuatilia fuatilia tu, yani kila kona unanifuata wewe tu. Eh? Sikiza nikwambie. Mimi nitaolewa na yule mwanaume ambaye nampenda mimi. Kitu ambacho ulikuwa ukijui, sijawahi kukupenda. Na sijawahi kukufikiria kuwa naweza nikawa na wewe. Sijui umenielewa? Sikupendi. Mwanaume nitakayempenda mimi ndio nitakayeolewa naye. Yule ninayemtaka mimi, lakini sio yule ambaye yani ambaye wazazi wangu wanataka au sijui kama alikaa sijui babako na babangu, hiyo sahau. Siwezi nikaolewa na wewe.
Hivi unajisikia unachongea? Ah, ungekuwa hutaki si ungemwambia pale mbele ya babako, si ungesema? Eh?
Kwa utafanya nini?
Unasema? Sasa subiria. Nahisi mnatujua vizuri sisi. Sisi watu wa mchezo mchezo. Si wauze ubaya ubwela. Sikia nikuonyeshe. Mimi natoka hapa naenda kwa Msusi, alafu nitoka kwa Msusi naenda kwa huyo Masai wako, nitakachomfanya atakusimulia.
Kwamba utanifanyaje?
Alafu na wewe nitajua mimi cha kukufanya. Nenda hapa.
Au utafanya nini Masai?
Nenda. Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Za asubuhi.
Salama mkusaidia.
Hivi mimi najiona kina nani haswa? Yaani huu mtaa mzima wananijua mimi na babangu tupoje, wanatujua sisi. Hivi huyo Masai wenu anajiona nani?
Ndio ulichojia asubuhi asubuhi.
Sio asubuhi asubuhi, usiku usiku. Sikia wewe, huyo Masai wenu anatoka na mpenzi wangu. Anajua nimepata tabu kiasi gani mpaka nimempata.
Kaka, jiheshimu. Hapa sio kwako, sawa? Wala huu sio uwanja wa vita, umenielewa? Umenielewa? Kama una shida ya Masai, upo ndani.
Sikia, sijaja kuuza sura hapa, kanitie huyo Masai wako hapa.
Masai!
Yaani hivi huyu anajiona nani huyu mwaka? Huyu mashuka anamdanganya sijui.
Nini rafiki yangu tena kitu mbaya inakuwa inasumbua mtu asubuhi. Hello, Subai.
Oa wewe. Subai ndo nani?
Rafiki yangu hiyo ni salamu. Kule kijijini yetu tunasema hello Subai. La ambiwa Subai inasema yewa.
Umeamua kunitukana, si ndio?
Wallahi inatukana nini na wewe rafiki yangu?
Kaa kimya. Wewe, tupisha hapa. Toka. Sikia. Hivi wewe unajiona nani? Hivyo vidadaa vyenu hivyo vinachanganya, si ndio? Nakwambiaje? Huu mji unaingia, mji wa watu. Hujui taratibu zao, hujui wanaishije. Sasa wewe kujifanya playboy, kila mwanamke unamtaka. Oya, umeumia.
Wallahi mbona yenyewe ile inazungumzia nini? Naweza ongea moja kwa moja inaelewa.
Unajizima data eh? Oya. Wewe, wajizime data. Mimi na wifi, umesikia? Sasa bora ningekuwa nimesikia na kuona kwa macho yangu unatoka na mpenzi wangu mmekaa. Yaani wewe kwa nini mnajidanganya?
Wallahi mpenzi namna gani? Mpenzi gani?
Oa, sijakwambia mpenzi hapa. Nimekwambia mpenzi wangu. Wewe uvae mpenzi wangu, wewe unavaa mashuka. Hey.
Sasa rafiki yangu nazungumzia mambo ya mapenzi na nachanganya mimi mpenzi yangu nimeacha ule jijini inaitwa ile nani hii.
We. Nakwambia unielezee maisha yako hapa. Ah, mpenzi wako huko kuna mpenzi wa shamba shamba zako avaa mashuka huko. Oa. Ili chaka uliingia chaka bovu. Kwa makini utapotea sasa hivi. Hauna bisha. Oa. Sikia. Nimekufuata kistaarabu. Mara nyingine sitokufuata. Kitakachokuta usinilaumu.
Sasa rafiki yangu nazungumzia ile Mwajuma. Mwajuma asilinyamba nisaidie kazi.
Vidaa visikuongopee shamba.
Rafiki yangu inakuwa mbaya kwa kiasi hiki. Mtu inakuwa mtu za huku zinakuwa zina wasa wasa mapenzi. Hasijui si wengine tumetoka kijijini tunakuja huku kutafuta maisha tujali mama zetu. Acheni mambo yenu bana. Rafiki yangu nakuwa ananisingizia natoka na ile Mwajuma. Mwajuma yenyewe imekaa mfupi mfupi namna hii. Sema mambo yenu rafiki yangu.
Mtu inaniambia eti nakuwa na mpenzi nyingine kule sasa. Mtu inaniambia mambo ya mahusiano, mimi nahusiana na nini? Natongoza mtu kwa hii kijiji mimi. Sasa mbona inaniangalia mpaka inanitisha?
Kwa Masai unanichiti, si ndio?
Rafiki yangu sana kuchiti na kuchiti utishi ndo kuna namna gani rafiki yangu?
Nakuuliza wewe. Kwa hiyo ushaanza kupata wanawake wengine.
Walai, hii toka imekuja inaapa kwa ngai haijawahi ipata demu. Na upilo tu najaa kwa kichwa.
Masai umeanza kunichanganya akili.
Sana kuchanganya akili namna gani rafiki yangu? Wewe ile mume yako sina.
Kitu gani umekosa kwangu wewe?
Wallahi sasa unaanza hiyo mambo yako sasa. Hiyo mambo yako mume yako ikisikia hapa sinanifukuza. Wenye inasaidia mwenyewe mume yako inasaidia mimi. Sasa inataka tena uleta mambo ya ajabu.
Masai, kitu gani umekosa humu ndani?
Rafiki yangu mume yako sina karibia kuja sasa hivi ni asubuhi.
Mbona unanichanganya wewe akili yangu?
Wala inakuchanganya namna gani? Mtu inanitaka mimi siwezi tongoza mtu ingine kwenye hii kijiji. Lakini kuja tu asubuhi napiga makelele.
Kwani unanichanganya mimi wewe?
Wallahi
Eh? Hivi unajua kwamba mimi nakupenda hapo wewe unataka nifanye nini?
Mke wangu nini?